Muhali gani ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025, siku ya Jumanne, siku ya Idi Pili. Naye kuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Magula, nikiwa na mwenzangu
Neema Ngalanda.
Tunasema karibuni mjiunge nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu kuangalia habari mbalimbali zilizotokea ndani ya nchi yetu. Tunaanza na habari ya kwanza. Apasuliwa kichwa na mume wa mtu kisa kumfungulia geti mkewe. Kijana aitwaye Tariki Nyumba, mkazi wa Pugu Kajungeni, amepigwa na kushambuliwa vibaya na mume wa mpangaji aliyemuomba amsaidie kuruka ukuta na kuingia ndani ili amfungulie mlango. Alipofanikiwa kuingia ndipo mwanaume huyo alipoanza kumpiga na kumsababishia kifo.
Umauti wake. Yaani hapo ina maana ule msaada wake yeye umemponza.
Ni kweli.
Yeye kaombwa msaada akamfungulie mlango, afu yeye akiwa nje, ina maana geti liligongwa halijafunguliwa. Kumbe yeye mwenyewe alikuwepo humo humo ndani.
Ndiyo.
Sasa tena mtu unatoka, yani kwa kifupi tusiwe na hasira.
Za haraka haraka.
Mtu kaingia ndani kwa haraka haraka, wewe unachukua tu kitu unampiga nacho. Kwanza si inabidi umuulize wewe nani?
Ndiyo.
Kisheria mi naona angemuuliza we nani na unataka nini? Sio kama ndo una hasira zako au ulikuwa una hisia sasa unasema hapa leo ndo nimempata.
Kakosea.
Inabidi kwanza angemchukua hata angeenda kumpeleka kwenye serikali za mitaa au kuna zile mjumbe wa nyumba kumi angempeleka, kwa sababu kuna mtaani hapo lazima kuna kuwa na vitu vyombo vingi vya sheria ya serikali.
Ndiyo.
Angempeleka kwenda kumuuliza zaidi, hata kama angekuwa ni mwizi.
Ndiyo.
Kwa kifupi sheria mkononi, yes, ichukue hatua za haraka haraka.
Asingechukua hatua za haraka haraka.
Na serikali nao mi naona itachukulia kati. Ichukulie kati kwa swala hili. Ujue hili swala sio dogo.
Ni zito sana.
Kwa sababu hajaenda kwa hiari yake.
Ndiyo.
Aliambiwa na mke wake amsaidie.
Alimuomba.
Alimuomba, akamsaidia, akaingia ndani, geti lilikuwa lifunguliwi.
Ndiyo. Na alimkuta akiwa amekaa.
Amekaa nje. Kwa hiyo yeye kama kaenda kutoa msaada, sasa inakuwaje tena anakuja mtu anapigwa mpaka unampata umauti. Tena kichwani.
Kamshambulia kichwani.
Mimi nadhani serikali itachukua hatua.
Na mpaka hapo imeshachukua hatua.
Ndiyo.
Tunaenda kwenye habari nyingine ambayo inasema bodaboda adaiwa kuuawa kwa kufumaniwa na mke wa mtu. Habari nyingine. Mtu mmoja afariki dunia baada ya kufumaniwa na mke wa mtu. Kijana huyo alitambulika kwa majina Mochiwa Joseph mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Kitangini wilayani Ilemela mkoani Mwanza, kwa kufumaniwa na mke wa mtu ambaye alikutwa chumbani wakiwa wamelala.
Chumbani kwa mtu. Kwa huyo mdada.
Chumbani kwa mtu.
Yaani kwa mume wake.
Walikuwa wamelala. Kwa hiyo ndipo yule mwanaume aliporudi na kuwafuma.
Na kuwafuma
Ndo akamshambulia na kitu chenye ncha kali mpaka akapoteza
mpaka akafariki umauti.
bodaboda.
Hiyo ni hatari kweli yani. Yaani na yeye anamuiba mke wa mtu alafu tena anaenda nyumbani kwake.
Alafu anaenda nyumbani kwake.
Sasa hapo moja kwa moja yule mwanamke ndo alomponza, labda alimwambia kasafiri au alikuwa anamfuatilia, kamuaga, kamdanganya mimi nasafiri, kumbe mwisho wa siku hajasafiri.
Inawezekana
Kwa hiyo mimi naona kama akina dada hawa au akina mama wawe makini na hawa wenyewe bodaboda hao. Mabodaboda nao lakini nao
wameataka.
wanakuwa wepesi sana kwenye wake za watu. Hizi lift zinaona zinakuwa zinawaponza.
Na wanawake tena tamaa pia.
Tamaa. Nipeleke hapa na bodaboda wangu, waga anasema lakini na bodaboda wangu, kumbe bodaboda yule anakuwa mwanaume wake anakuwa anampeleka kwa free.
Kamponza mwenzie mwanaume wake.
Kwa hiyo sasa ndo kama hivyo kapoteza maisha.
Ndio. Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema TMA yatangaza mvua kubwa ndani ya siku 3 mfululizo. Mvua kubwa zimetarajiwa kunyesha mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imewataka wananchi kuchukua tahadhari kutokana na mvua hizo.
Ni kweli.
Na tunaziona mvua zimeanza.
Mvua kubwa sana zinakuja tena kwa kasi.
Ndio.
Inabidi kweli tuchukue tahadhari. Tusiwe tunadharau. Alafu watu wengine wanakuwa wanadharau sana matangazo na vyombo vya habari.
Ndio.
Wanakuwa wanadharau.
Wanasema Na ni kweli kweli mvua.
Wao wamezipata wapi hizo habari? Wamekuwa kama watabiri wa hali ya hewa sasa. Lakini hata mtabiri wa hali ya hewa akikwambia kitu fulani kinakuja, kweli tujiandae.
Ndiyo.
Lakini wengine wanakuwa wanadharau, hasa kama hizi mvua. Si unaziona zilivyokuwa kali? Mvua kubwa.
Jana mvua, leo pia mvua.
Leo mvua.
Kwa hiyo tumeambiwa kutakuwa na mvua.
Na inaponyesha sio kwamba inanyesha sehemu moja. Inanyesha sehemu kubwa sana. Kama hapa Dar es Salaam kinyesha huku, ujue maeneo mengine nayo yananyesha.
Ndiyo. Sawa, tunaenda kwenye habari nyingine, nasema wananchi walalamikia bei ya nyama kuwa juu. Bei ya nyama imepanda kutoka 9,000 hadi 13,000 kwa kilo ndani ya siku sikukuu ya Idi.
Ndio. Ya Idi.
Ehe, kushindwa baadhi ya watu kumudu gharama hizo.
Gharama hizo. Wengine kweli.
Hii tena ishakuwa tatizo.
Wengine hali yake ya chini.
Ndiyo.
Sasa wewe ile sikukuu ndo wanakwambia kufa kufaana, wanapandisha.
Wanapandisha.
Kwa hiyo pale mtu moja kwa moja anasema sikukuu hii mtu hawezi kupika maharage wala hawezi kupika chochote, lazima atakuja buchani.
Wanatumia. Ndiyo.
Sasa mimi ninachouliza, kwa hiyo na wale ng'ombe kule wanakuwa wanapandishwa ile mifugo au ni wao tu wa watu wa wenye mabucha?
Ndiyo. Kwa kweli masuala ya biashara huwaga wanajua wenyewe. Kwa sababu kama kitu cha msimu mimi ninavyoona. Kwamba msimu wa sikukuu vitu vinapanda.
Ndio vinapanda.
Sasa sijui tangu wanapotoa au ni wenyewe tu.
Au inakuwaje? Au wenyewe tu anapandisha ili mradi sikukuu, manake kama mwezi wa Ramadhani nao wanakuwa na vitu vinapandishwa bei.
Ndiyo.
Kwa sasa na ile sikukuu wanajua hapa moja kwa moja mtu astake asitake atakula nyama.
Atanunua nyama.
Kwa hiyo hapa tunapandisha bei kiasi chochote tunachokitaka.
Ndiyo.
Tena wengine wanaambizana tutapandisha bei kiasi fulani. Kwa hiyo pale mimi naona kama wanawabana wananchi. Na serikali nayo mara nyingi ingekuwa inaingilia kati, kwa sababu kipindi hiki ni kila mtu naye anatakiwa ale nyama.
Ndiyo.
Au wewe unaonaje?
Ni kweli.
Kila mtu anatakiwa ale vizuri.
Kwa sababu ni sikukuu.
Sikukuu watoto nao wanafurahi, wanatakiwa wale vizuri.
Ndiyo. Siku zote umewapa maharage, dagaa.
Maharage mwezi mzima Ramadhani, iftari kubwa ujue ni maharage.
Ndiyo, maharage, kunde, njugu mawe.
Maharage, kunde, njugu mawe. Sasa na wao nani kipindi cha sikukuu ni chakula vizuri.
Ni kweli.
Mwenye hali ya chini au hadi mwenye hali ya juu, wote tunatakiwa tule vizuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo serikali nayo ingekuwa inaingilia kati kwamba hao wanaopandisha pandisha vitu hawa wawe wanapunguza changamoto.
Yaani ni changamoto. Changamoto sana. Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema waliokimbia kukeketwa Serengeti wakumbukwa na Dr. Samia Suluhu. Mkuu wa wilaya ya Serengeti mkoani Mara, Kemilembe Lotwa, amekabidhi mkono wa Idi kwa waliokimbia kukeketwa kutoka kumwakilisha Rais Samia Suluhu.
Samia Suluhu.
Wamekabidhiwa vitu mbalimbali.
Ndio.
Yani rais kawakumbuka pia. Na pia ametaka jamii iachane na dhana potofu za ukeketaji.
Ndio. Iachane na hiyo zana potofu na mambo hayo sasa hivi si wanajitahidi kupunguza.
Kwa hiyo mimi nasema hawa wasichana pia wamejitambua.
Wamekimbia.
Wamekimbia. Kwa hiyo kuna sehemu yao maalumu.
Wana kambi yao.
Wana kambi yao huko Mara huko.
Ndio vijijini huko. Maana yake unajua vijiji kama hivyo huko mikoani mikoani huko wanakuwa na zama hizo bado hawajaacha.
Ndio.
Lakini inakuwa haitakiwi kiserikali, kijamii pia haitakiwi.
Ndio.
Sasa inakuwaje tena watu tena bado wanaendelea? Mimi tulijua imeacha kabisa.
Bado. Bado kwa sababu ni wengi kweli. Hawa wasichana wanaokimbia kukeketwa ni wengi.
Ndio. Kwa sababu unajua anapoteza damu nyingi.
Mpaka sasa wamewekewa sehemu maalum ya kuishi.
Wanawekewa na kambi na kwa kama wakimbizi. Wanawekewa kwa sababu hata familia zao kuna muda wanakuwa kama wanawatenga. Ni sawa serikali wanafanya la msingi kwa sababu ule mtu anakuwa anakimbia kwenye familia yake, anahitaji msaada.
Anahitaji msaada. Ndio.
Kwa hiyo atasaidiwa na nani?
Na serikali.
Na serikali. Kwa hiyo serikali imefanya vizuri kwa sababu ile enzi za zamani sidhani mambo yao kama yalikuwepo ya kusaidia kuwekwa kambi.
Sidhani.
Walikuwa wanatafutwa mpaka wanafanyiwa kile kitu. Wengine wanapoteza maisha na mwaga damu nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi imefanya ni vizuri sana serikali kuingilia kati zaidi mpaka kuwawekea kambi.
Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chatangaza nafasi 48 za kazi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetangaza maombi ya kazi kutoka Watanzania wenye sifa zinazostahili ili kuzingatia ajira kwa haraka kujaza nafasi 48 zinazohitajika. Kwa hiyo wafanyakazi 48 wanahitajika chuo kikuu. Kwa hiyo watu wapeleke maombi mwisho tarehe 10 mwezi wa 4.
Watu waliomaliza chuo.
Yaani hawa ni watakuwa walimu wa chuo kikuu Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo ajira watu waanze kupeleka maombi.
Chuo kikuu cha Dar es Salaam. Maombi.
Kwa hiyo wale watu wote waliokaa majumbani au waliokuwa nanili, mwenye sifa zinazostahili apeleke maombi.
Ambaye mwenye sifa zinazostahili apeleke maombi Chuo Kikuu Dar es Salaam kwenda kuomba kazi.
Sasa
Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema jukumu la kuwalea wenye mahitaji maalum si la serikali peke yake. Hili ni jukumu letu wote, na wala sio jukumu la wale wenye vituo peke yao, bali ni jukumu la kila
wote, Kila jamii, kila mtu.
Mkuu wa wilaya wa Kilosa Shaka Hamad Shaka amesema walezi wa vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum kuwalea watoto hao katika maadili mema ili kulinda taifa bora la kesho. Na sio jukumu la kwao peke yao, bali ni jukumu la kila mtu. Kwao ni vyema kuwasaidia pia hawa walezi wa hivi vituo, kuwapelekea misaada mbalimbali.
Walezi wa vituo wale
Kwa hiyo mkuu wa mkoa pia ameomba ushirikiano.
Ni sawa, ni kweli ukiangalia sio swala la serikali tu peke yake.
Ndio.
Yeyote yule ambaye mwenye kipato inabidi kule unaenda unawapelekea msaada kuwakumbuka wale watoto.
Ndio, hasa hizi sikukuu za Idi hizi.
Hizi sikukuu zaidi watu wanapeleka vyakula, wanapeleka nguo, mbuzi, yaani mahitaji yale yote ambayo wao wanahitaji, kitu ambacho kinahitajika.
Ndio. Mbuzi nimeona pia wamepeleka mahitaji maalum, kwamba kama sikukuu
Ili wapelekee wale ili nao tuwakumbuke, kwa sababu wale ni jamii wenzetu wale.
ndio. Kweli.
Sio kila kitu serikali ipo, serikali ipo.
Ndio.
Kuliko kufanya mambo ambayo ya anasa, mtu hela unazo unakataa kwenda kusaidia. Kwa hivyo kuna watoto wengi yatima.
Ni kweli.
Kuna mashirika mengi ya watoto yatima au watoto wale walioachwa mitaani wanachukuliwa pale wanatunzwa, kwa hiyo inabidi tuwapelekee misaada.
Ndio. Na wote pia wanahitaji misaada ili kurudisha furaha waliopoteza.
Wote wanahitaji misaada. Furaha. Sasa
Basi kwa leo ndugu zetu watazamaji, katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tunaishia hapa. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu, kipindi cha Yaliyojiri. Naye kuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, nikiwa na mwenzangu Kwa pamoja tunasema kwaherini, Idi njema.
Neema Ngalanda.